Tunaanza na taarifa kwamba waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa dijitali Eliud Owalo anasema shughuli ya usambazaji wa chakula cha msaada ambayo amekuwa akiendeleza haifai kudhaniwa kuwa swala la siasa, bali ni sehemu ya jukumu la serikali la kushughulikia changamoto zinazokumba watu wa kipato cha chini. Owalo ambaye alikuwa akielezea mafanikio ya wizara hiyo tangu ateuliwe kuwa waziri, alisema kuwa serikali inapania kustawisha taifa hili licha ya utawala wa sasa kuchukua madaraka wakati nchi ilipokuwa ikikabiliwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa, na hivyo basi kukawa na hitaji kubwa la chakula cha msaada, na basi viongozi walilazimika kusaidia katika usambazaji wa chakula cha msaada.
If people are hungry and you are a leader, what is wrong with distributing relief food? Are you going to prioritize provision of Wi-Fi and digital laboratories and not giving food, which is a basic necessity? Yeah? So I've not expressly come out to distribute, to undertake politics in Nyanza. I'm responsible for the dissemination of government policy, not just all over the country, but in that region as well, as a responsible member of the society. And I believe that there's nothing wrong by telling people that for the government to effectively deliver on its mandate, we must create an enabling environment for the government to be able to deliver on its programs and activities. There is no way the government is going to deliver its programs and activities in an environment that is not palatable, or even for the purposes of the private sector, in an environment where we have got demonstrations.
Everything is politics. You can come up with any semantics. And politics is everything that happens under polity, which is described, defined territorially, and a given law to govern it. When the CS goes to the field to distribute, the CS is a political animal. I am a political animal, let it go on record.